Mheshimiwa, linda Babu Owino kila mahali anapoenda. Wale ambao wanamwandamana, wale ambao wanamtafuta, watu wa linda ground, linda tumbo. Mwenyezi Mungu usimamia Babu Owino kila mahali. Babu, umetufanyia kitu ya maana. Kama si wewe mwenzetu wangetoka. James Orengo, nakushukuru sana. Mimi nashukuru sana wanabunge kusimama na James Orengo na kusimama na Evans Kidero. Babu, sisi kama mimi kijana Muislamu, Mheshimiwa Babu Owino, Mungu akulinde, akulinde kabisa na alinde Wakenya ambao watakupigania 2027. Wewe ndio gavana wetu, Babu Owino gavana. Shambani TikTok kwa majina yenyewe naitwa Hassan Idi. Mr. Speaker, nashukuru sana kwa kunipa fursa, manake mimi ni mtu wa bunge la mwananchi mpaka South AA. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada mambo ya Ebola, Mr. Speaker, sisi kama Wakenya ndo tunaumia sana kuliko wale wazungu. Mr. Speaker, wazungu wako na madharau, wanadarau sisi wa Afrika, na katika viongozi wetu ambao Afrika ambao wametuongoza hii Kenya, wao wanafanya biashara katika mili zetu. Sisi tunaumia na magonjwa makubwa makubwa, kansa. Wakati wa corona wamefanya biashara kwa corona, sasa wanataka kuletea Ebola. Sisi kwa uwezo wa Mungu, sisi wa Afrika tunakula mboga zetu, wale wazungu wanakula vitu zao cheap, lakini mwaka huu hatuwezi kubali Ebola ingie katika nchi ya Kenya. Mr. President Ruto, angalia wa Kenya ndio wamekupea kura na wamekupigia, lakini wewe utakuja kufanya biashara na Ebola. President Ruto, hiyo tutakubali. Na naambia Aden Duale, wewe ni Muislamu mwenzangu, wewe ndio umesimamia mambo ya afya. Wewe ukikaa na Ruto ati mkuje mlete biashara ya Ebola hapa Kenya, na wewe ndio umesimamia afya na SHA haifanyi kazi hii Kenya, hatutakubali ukae. Na wewe ni Mkenya mwenzetu na mimi ni Muislamu mwenzako. Unafaa uangalie wakati ambao Kenya wakiumia wanaumia aje. Mzungu anakuja kutuletea upuzi na ugonjwa, wametuletea HIV, wametuletea corona mwaka huu, raundi watuletea Ebola. Si waende Congo Forest, si mubebane mwende Congo Forest. Mr. William Samoei Ruto, hii mambo yako ambayo unapanga, usikubali kitu kama hiyo. Kama we president rais, ati watu wakuletee ugonjwa kwa nchi yako na Wakenya wanaathirika huku, kila kitu umewafinya. Raundi yetu kubali, hata kama mimi mtanifinya, lakini siwezi kubali Ebola iue Wakenya wenzangu. Afadhali mimi nikufe. Mr. Speaker, nikimalizia,
Oya, watu tusonge nyuma tafadhali.
Mr. Babu Owino, Mr. Babu Owino, asante sana Mheshimiwa Babu.